Kwa uchambuzi wa tamthilia kali unazozipenda za nje na ndani ya Tanzania, usiache kusubscribe The Empire TZ. Mr. Felix ni mmoja kati ya waigizaji wazuri sana as we can see katika tamthilia ya Jua Kali amekuwa akijaribu kukava fulani hivi nafasi ya marehemu Steven Charles Kanumba, kwa sababu hata hivyo ni role model wake, na as you can see his face kidogo anataka kufanana na Kanumba, lakini kwenye hii sini bwana, tumepigwa na kitu kizito kichwani. Tumepigwa na kitu kizito kichwani guys. How dare mtoto anamjibu baba yake vile anavyojisikia tu katika maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa. Jua Kali sasa wameanza kuwaiga Pazia. Nataka nikupe kidogo uweze kusikiliza conversation ya baba na mtoto hasa katika maadili ya Kitanzania, halafu utakuja kuniambia je, ni sawa, ni sahihi, ni kweli hii filamu, I mean hii tamthilia ina reflect maisha halisi ya Mtanzania? Take a look.
Oh. Oh, Felix, nahitaji ujiandae muda wote unatakiwa uondoke kwenye nyumba. Uende ukatafute maisha yako mwenyewe kama kijana, kwa sababu sasa ushakuwa mtu mzima. Unapaswa una maisha yako, na hii ni kwa ajili yako mwenyewe, faida yako wewe kama kijana, lakini pia na mimi kwangu itakuwa na faida kumwona kijana wangu nimemkuza vizuri nyumbani kwangu, na sasa anaweza kaendelea kuishi maisha yake mwenyewe sehemu nyingine bila baba yake wala mama yake. Kwa hiyo muda wowote tukiwa ondoke hapa nyumbani. Tunaelewana?
Na mimi nasema hivi, sitoki humu ndani mpaka nitakapoamua mwenyewe. Huwezi kunifukuza katika hii nyumba. Ili hali haki zote ni za kwangu. Mimi nina uhalali kama mtoto wako wa damu na wa pekee. Unless uniambia kama kuna mtoto mwingine. Thomas, nitaendelea kuishi hapa ndani whether you like or not.
Unajua wewe ni mwanaume wa kwanza kwenye hii dunia. Wa kwanza kwenye dunia mpuuzi na mpumbavu ambaye anang'ang'ania kuishi kwa baba yake. Yaani hataki kutoka kwake, kwa wazazi wake, anataka kuanzisha maisha yake mwenyewe, anataka akae na wazazi wake. Unajua wewe ni mtu wa kwanza na hivi Felix, unajisikia raha ukiwa unapita humu, mamako anapita hapa, unapita huku, mimi nikipita pale unapita huku. Hii kwako inakupa furaha eh? Why huoni aibu?
Aibu? Aibu gani unaizungumzia hayo? Aibu gani? Wewe ndio unafanya vitu vya aibu. Wewe ndio mtu ambaye unafanya vitu vya kitoto vya kipumbavu mpaka jamii inayokuzunguka inashangaa. Yaani uko nje watu wanakuona mtu wa ajabu kabisa, mtu wa mwisho. Aibu sio kwangu ambaye natimiza azma yangu au naitimiza umuhimu wangu wa kuwepo hapa ndani. Hapa ni kwa baba yangu. Muda wowote as long bado sijaweza kujitegemea nitaendelea kuishi hapa. Come on Thomas, hauwezi ukanifukuza hivi.
Felix, ni hivi. Nakusaidia.
Umesikia sasa mazungumzo ya baba na mtoto wake, tena baba wa Kitanzania anajibiwa hivyo na mtoto wake, ili hali huyo mtoto anaishi ndani kwake, anakunywa chai zake, anatumia bills zake, everything anafanya under control, lakini ana uwezo wa kumuita baba yake by his name. Lakini pia amekuwa na uwezo wa kumchambua baba yake vile anavyotaka. Nani aliandika hii script? Nani aliyepangilia haya maneno? Of course aliye mmiliki wa hii tamthilia sio Mtanzania, pengine hajui maadili ya kwetu, pengine Wakenya huko wenzetu kwao ni vitu vya kawaida kabisa. Lakini nani alaumiwe? Producer, director ama script ama story writer? Maana najua script writer ana shida katika hili wala hahusiki, lakini story writer ndiye ambaye anatakiwa kulaumiwa katika hili, kwa sababu lazima urelate maisha ya kawaida ya Mtanzania pamoja na hiko ambacho unakifanya. If you want your thing to be serious, you have to be serious first. Mimi sina la ziada, ni kutakia tu wakati mwema. Usiache kusubscribe channel hii kwa ajili ya exclusives zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya Tanzania juu ya tamthilia zako unazozipenda. Bye bye.